Wajasiriamali wengi ambao wamefanikiwa sana katika biashara ya duka la vyakula. Lakini kuna wengine ambao biashara zao za duka la vyakula haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya biashara ya duka la vyakula ni ipi? Video hii nitaeleza mambo 9 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya duka la vyakula. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa kama unataka kuanzisha biashara ya duka la vyakula ambao ni endelevu, ni muhimu utekeleze mambo 9 yafuatayo. Namba 1, anza biashara ya duka la vyakula ukiwa nyumbani. Biashara ya duka la vyakula ni ya ushindani mkubwa kwa kuwa kuna wajasiriamali wengi wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo biashara ya duka la vyakula ukiwa nyumbani ili kulijaribu soko na ujitambulishe kwa majirani zako. Hakikisha unatengeneza kundi maalum la wateja ambao watakuunga mkono wakati unapoanza biashara kubwa ya duka la vyakula. Namba 2, fanya biashara ya duka la vyakula sehemu yenye mkusanyiko wa watu. Kupata wateja wengi, unashauriwa kuanzisha biashara ya duka la vyakula kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na ofisi za TRA, ofisi za serikali na kadhalika. Namba 3, weka mazingira mazuri na masafi ya kufanya biashara. Kuepuka misukosuko ya watu wa afya na taasisi zinazohusika na usimamizi wa biashara za vyakula. Weka sehemu ya biashara ya duka la vyakula katika mazingira mazuri na safi. Namba 4, chagua aina nzuri ya duka la vyakula lenye mvuto kwa wateja. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya duka la vyakula lenye mvuto kwa wateja. Jaribu kuwasiliana na wateja ili ufahamu duka la vyakula ambalo wanapenda. Namba 5, uza vyakula kwa njia ya simu au mitandao ya jamii. Unaweza kufanya biashara ya duka la vyakula nzuri kupitia simu na hata mitandao ya jamii. Unaweza kutumia mitandao ya jamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter. Wateja wanaweza kuweka oda zao za vyakula kupitia mitandaoni. Namba 6, shiriki maonyesho ya biashara. Tengeneza jina kama ni mjasiriamali mwenye duka la vyakula zuri kwa kushiriki kwenye maonyesho ya biashara kama vile ya Sabasaba au hata Nane Nane. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Namba 7, weka hesabu za biashara ya duka la vyakula. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara ya duka la vyakula ili ufahamu kama unapata faida au hasara. Namba 8, mtaji wa kutosha wa biashara ya duka la vyakula. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara ya duka la vyakula. Vile vile, fanya makisio ya mtaji ambao unahitajika kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza biashara ya duka la vyakula. 9, matangazo ya biashara ya duka la vyakula. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya duka la vyakula, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara ya duka la vyakula. Unaweza kutumia mabango na matangazo kwenye mitandao ya jamii kama vile Instagram na Facebook.
Naona nimefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 9 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya duka la vyakula. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.